Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 11 hadi ya 17. Makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa, na jua likaanza kushuka. Wakamwendea wale thenashara wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na kula vyakula, maana hapo tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili. Tusipokwenda tukawanunulie watu hawa wote vyakula. Kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo. Wakawaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wayaandikie makutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyowabakia walikusanya vikapu 12. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Masomo yetu ya leo, hasa somo la Injili, linatufundisha mafundisho makubwa mawili kuhusu mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Ekaristi Takatifu. Mafundisho hayo ni Ekaristi Takatifu ni sadaka. Fundisho la pili, Ekaristi Takatifu ni sakramenti. Wapendwa taifa la Mungu, Ekaristi Takatifu ni sadaka. Fundisho hili lina mizizi katika kitabu cha Mwanzo sura ya 11 aya ya 18 hadi ya 20, pale Melkisedeki anapotoa sadaka ya mkate na divai. Wapendwa taifa la Mungu, Ekaristi Takatifu ni sadaka ya Kristo inayotupatia wokovu. Sadaka hii ni yenye hadhi ya juu sana. Ni sadaka kamilifu iliyotolewa mara moja na Kristo mwenyewe ili tupate wokovu. Ni sadaka inayompendeza Mungu. Hivyo sadaka hii hutukomboa katika utumwa wa dhambi, utumwa wa Ibilisi na utumwa wa mauti. Ni sadaka ile ile kama sadaka ya Kristo msalabani ambayo inatupatanisha na Mungu, kama alivyosema Kristo mwenyewe, huu ndio mwili wangu, hii ni damu yangu itakaomwagika kwa ajili yenu kwa maondoleo ya dhambi. Injili ya Luka sura ya 19 ya 20. Kwa Ekaristi Takatifu, yaani kwa misa takatifu, Yesu anajitoa mwenyewe kama kuhani na kondoo, yaani anajisadakisha mwenyewe kama kuhani kwa ajili ya wokovu wetu na kufanywa watu wenye haki. Sadaka hii inatuinua na kutufanya warithi katika ufalme wa Mungu. Ekaristi Takatifu kama sadaka ni chanzo na kilele cha kazi ya ukombozi wa mwanadamu. Fundisho la pili katika sherehe yetu ya leo ni Ekaristi Takatifu ni sakramenti. Sakramenti ni ishara wazi iliyowekwa na Bwana wetu Yesu Kristo ili kutupatia neema. Ekaristi Takatifu ni sakramenti kubwa sana, maana imejaa neema ya utakaso katika ukamilifu wake. Maana Ekaristi Takatifu ni Kristo mwenyewe kama sakramenti inayotushibisha kiroho na kutupatia maisha ya uzima wa milele. Yesu mwenyewe alisema, ulaye mwili wangu na kunywa damu yangu anao uzima wa milele. Kwa sababu hiyo basi, Ekaristi Takatifu ni chanzo na kilele cha imani yetu na maisha ya kanisa. Yaani Ekaristi Takatifu ni kiini na kilele cha maisha ya Kikristo.
Katika Injili tumemsikia Yesu anawapa wote chakula kile kile. Hii ni ishara ya muunganiko, na ndiyo maana sakramenti ya Ekaristi Takatifu huitwa komunio takatifu, maana inatuunganisha sisi kwa sisi, pia inatuunganisha sisi na Mungu anayekaa kwetu. Ekaristi Takatifu ni kilele cha sakramenti zote, maana maadhimisho ya sakramenti nyingine mara nyingi humalizika kwa kupokea sakramenti hii ya Ekaristi Takatifu. Katika Injili pia tumemsikia Yesu kwa upendo anawaonea huruma makutano kwa kuwa waliona njaa. Hivyo kwa upendo anawapatia chakula cha kiroho kwa kuwa anaona pia tuna njaa ya kiroho. Ni upendo huo huo unamfanya atupatie Ekaristi Takatifu. Hivyo sakramenti ya Ekaristi Takatifu ni sakramenti ya upendo, yaani upendo wa Mungu kwa mwanadamu unaopelekea upendo wa wanadamu kwa Mungu na upendo wa wanadamu kwa wanadamu. Hivyo basi, wapendwa taifa la Mungu, tunaalikwa kujua umuhimu wa sakramenti ya Ekaristi Takatifu, yaani mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa imani tu ndiko kutakakotuonyesha uhalisia wa fundisho hili. Sisi wenye imani na tunaojua ukweli wa fundisho hili, basi tujitahidi kuishi kwa kuipokea mara kwa mara, kuyaishi maisha ya Kikristo, kuwapenda wengine kama Kristo alivyotupenda, kuachana na mambo yatakayopingana na ukweli wa Ekaristi, yaani kujitahidi kuachana na dhambi na maelekeo mabaya yanayoikufuru sakramenti hii takatifu. Na ndio maana Mtume Paulo anatusisitiza kujiandaa kabla ya kuipokea sakramenti ya Ekaristi Takatifu. Tumwombe Mungu atujalie imani ili tuweze kuwa na ujasiri katika kuitangaza Ekaristi Takatifu, kuishi kwa kuyatimiza mapenzi yake. Tusiogope au kuona aibu kuitangaza Ekaristi Takatifu, hasa kwa wale ambao bado hawajajaliwa kujua utajiri wa fundisho hili, maana siyo fundisho rahisi. Wayahudi wenyewe walirudi nyuma wasimfuate tena kwa sababu ya fundisho hili. Injili ya Yohane sura ya 6 ya 66. Tusimame imara katika imani yetu kwa Ekaristi Takatifu ili kuyatenda mapenzi ya Mungu aliyetupenda mno na ameunganika nasi katika sakramenti takatifu. Nawatakia maadhimisho mema ya sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na mimi Frateli Moses Ludovick Kisase wa jimbo la Sumbawanga, ninayesoma teolojia 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.